Hakuna haki juu ya mwanamke baada ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni kubwa zaidi kama haki ya mume wake. Mume wake ana haki kubwa sana juu ya yule mke baada ya haki ya Allah na mtume wake, bimaana zaidi na juu ya haki hata ya baba yake aliyemzaa na mama yake. Na hapa pia tuona kosa lingine ambalo huwa ni sababu ya kuvunja familia, na haya ni mambo ambayo twayaona katika mujtamaa wetu. Mtoto wa kike ameolewa, lakini bado ameweka taa ya wazazi wake juu ya taa ya mume wake. Bimaana aweza kukurupuka tu amwambia mumewe, hivi mimi nenda zangu nyumbani leo kuna karamu, mimi nakuhitajia usiondoke. Mimi nishaambiwa na babangu na mamangu siwezi kuwavunda, kama wewe hutaki shauri yako. Sikia maneno haya yafanyika. Ama ghafla tu aambiwa mume, mimi kesho nasafiri. Kwenda wapi? Nda zangu Dubai. Na nani? Na babangu na mamangu. Mimi sikupi ruhusa. Mimi naambiwa na babangu na mamangu, waniambia wewe nipe ruhusa, nitakwenda. Kwa nini? Kwa sababu babangu aniambia na mamangu. Ukishaolewa mama, hayo ya baba na mama mwanzo yaweke kando. Uwajibu wako ni kumtii mumewe. Na majumba mengi yameharibiwa na mababa na mamama ambao wafanya kitendo kama hiki, mengi sana yakaharibiwa na hali kama kuingilia maisha ya mtoto wao wa kike ndani ya nyumba. Ukaona bado wafuatiliza tu, usifanye hii, fanya hii, hii usifanye, usimkubalie hii. Kisha awe yule baba basi Allah amemfungulia katika dunia, ndiyo balaa kabisa, funguliwa katika dunia, alafu akawa hana dini, hajui dini, akili yake ndogo, ndio utasikia yale maneno ya jeuri tuliyozungumza siku zile, kuwa hajanishinda binti yangu hata unifanyie hivyo. Na wala si mateso, ni kuwa ataka amtie, awe chini ya amri yake. Na usawa ni kuwa yule binti anapoolewa amri yake iko kwa mumewe, bimaana hawezi kufanya jambo lolote ambalo lahitaji idhni ya mumewe isipokuwa ni mpaka apewe idhni na yule mume. Sina baba wala mama. Baba na mama baada ya binti yao kuolewa hawana haki kwa yule binti kama aliyonayo mume, na hili ni muhimu sana ieleweke. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو تعلم المرأة حق الزوج، لو كما mwanamke angelikuwa yuwajua haki ya mumewe, ma qa'adat ma hadara ghadauhu wa ashauhu hatta yafragha, asingelikaa chini wakati mumewe yuwala ghadaa yake, yani chakula chake cha mchana, ama asha, chakula cha usiku, mpaka amalize kula yule mumewe. Yani ingelikuwa yuwajua haki yake ilivyokubwa, angelikuwa yuko pale amuhudumikia. Kuna kipi kimpungua? Wataka maji? Yeye hapa. Wataka nini? Nikuongezee chakula hiki. Wengine aingia basi nishakupikia, utapata huko ndani hotpot nini ziko huko ndani. Kama wataka kukanza kuna microwave, weka hapo ndani, weweka. Mimi niko huko ndani Mume huyo akaribishwe ndani ya nyumba huyo. Kisha huyo mwanamume maskini ingia zake jikoni, apakua mara nkingi, mara kidogo, mara mtuzi amejaza kama supu, mara si kazi yake. Mwisho akiingia iwala, akimaliza afagie vizuri pale, aokote vyombo akavioshe, aviweke. Mkewe ampumzika huko ndani. Sawa, shukran mama, umpika kweli. Kama umechoka basi angalau mwambie basi leo nipe ruhusa na kuwekea hizi vitu, naenda kupumzika, nachoka. Sawa. Lakini kila siku ni mtindo huo, endelea tu, ndio mtindo huo wanavyofanya. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Mambo mengine si ya kupita mipaka, usione ya kupita mipaka, la, ndio furaha ndani ya nyumba huwa namna hii. Kuna mambo waweza kuona ni madogo, Lakini yaleta furaha ndani ya nyumba.